Quick one. This one for my ladies. So I've seen on the social media a lot of people that have been talking about my hairstyle and be like, yo, Harmonize, this is not cool to you. You look so handsome with the black hair.
Bana, katika siku ya leo basi Harmonize ndo ametuweka wazi, kumbe video hii alitengeneza kwa ajili ya Abigail Chams. Amesema kwamba I was telling her akuzielewa nywele zangu, so ikabidi nijielezee, nizitolee ufafanuzi, muwe mnanifuatilia ninavyoviongea. Hiyo ikawa ni kama vile ishara moja kati ya Harmonize na Abigail Chams. Washakuwa karibu na Abigail Chams akumuelewa Harmonize alivyokuwa amesuka nywele zile, na alikuwa ameziongelea sana kwa mara nyingi, mara nyingi wanapokuwa pamoja, lakini katika siku ambayo aliamua basi azielezee kwa umati mzima, ilikuwa ni kwa sababu ya kwake Abigail Chams alishai kuzikataa nywele hizo. Kwa hiyo Harmonize na Abigail Chams wameanza mahusiano yao kwa muda mrefu kidogo, tofauti na kwamba kwa hivi sasa ndo sisi hapa tumeanza kuyaona. Kwa hiyo ni kama wiki au mwezi umeshapita kwa wawili yao kuwepo pamoja, na Abi amechukizwa na jambo hilo, yani ya kuwa amezipenda nywele hizi. Kwa hiyo Harmonize akawa amejaribu yani kumfanya mwanamke huyo basi aweze kuzielewa nywele hizo. Kwa hiyo yote tunayoona katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa ni kwa ajili ya Abigail Chams, na Harmonize anajaribu kutuambia kwamba muwe mnanifuatilia yale ninayokuwa ninayaongea, sababu labda anayoongea mara nyingi inakuwa imemtarget mwanamke ambaye anampenda au yanahusu maisha yake ukweli ukweli, kwa sababu mara nyingi zaidi Harmonize amekuwa ni mtu ambaye vitu vingi anafanya katika ukweli, na ndio maana hata kwenye mahusiano anaumia, kwa sababu ukweli mwingi kwa wanawake, watu wengi wanasema kwamba usababisha basi majanga, yani usababisha hata wewe mwenyewe wanazidi basi kukuumiza kulingana na wewe mwenyewe jinsi unavyowatreat. Wanaamini kwamba unawapenda, kwa hiyo hata pia viburi wanakuwa navyo, wanaamini kwamba unawapenda. Kwa hiyo kuna namna ambavyo na wenyewe wanakuwa wanakutreat kwa sababu wanajua kwamba wao wameshakuzidi, kuna kitu unachokitaka wewe. Kwa hiyo as long as kuna kitu unakitaka, kwa hiyo ni lazima utafanya mambo yao wao wanayotaka. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na ziada kwa muda huu, ndio rejea katika mitandao ya kijamii. Bye bye for now.